Wakiongea mjini hapa, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Hazina wamesema.
Stanley Teu Mbigili, mkazi wa Hazina. Pale kuna changamoto ya maji yanapojaa kwenye mifereji. Mkandarasi alipokata mifereji wakati anajenga barabara hii, kuna maji yanakuwa mengi yanatuama katika eneo kuanzia junction ya barabara ya lami kwenda mpaka daraja kubwa, maji huwa yanatuama pale. Sasa yakituama yameshafanya uharibifu wa nyumba ya mzee mmoja, mzee Siloli, imeanguka. Na pia maji yakituama kuna athari inaweza ikawa hatarini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itupie macho kuangalia jinsi gani ya kuwanusuru hao wananchi wasipate madhara.
Ni mkazi wa kitongoji cha Sokoni au wilaya Mpwapwa Ving'awe. Mimi nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu korongo. Zungumzia hili korongo letu hili, maana ile mvua ya kwanza ilivyonyesha pale ngema ilidondoka. Sasa pale panataka kuleta athari kubwa tu kugawanya mji. Maana sasa pale ikienda hivi kichota inaacha gabion inataka kuingia pale katikati. Sasa pale itagawanya mji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ifike pale iweze kuangalia pale, ijue ifanye chini juu au ifanye mpango jinsi gani pale.
Mmoja wa wasimamizi wa ujenzi wa barabara hiyo kutoka kampuni ya Mtwivila Traders, Bi Sofia Renatus, amesema ya kwamba.
Naitwa Sofia Renatus, ni technician. Kampuni yetu ni Mtwivila Traders and Construction Limited. Bara lipo nje ya uwezo wetu kwa sababu ya kiuchumi. Pesa hatujalipwa na miradi tangu tumeanza mpaka sasa pesa hatujalipwa. Kwa hiyo majibu yote anayo meneja wa TANROADS Dodoma. Kuwekeza serikali, kazi itaendelea na tutakamilisha kwa muda na watanufaika pia, kwa sababu wananchi wengi wanalia maji yanaingia ndani kwao.